Msalimie aliye karibu nawe, mwambie Pastor Charo anakusalimia. Amen. Na unapofanya hivyo unaweza ukaketi katika uwepo wa Mungu. Kwanza sichukulii kuwa kawaida kupata nafasi kuja kusimama mbele yenu na Mungu anitumie kwa ajili yako. Sichukulii kuwa kawaida. Liko kusudi la Mungu la mimi kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa dakika tulizonazo, pokea salamu kutoka Taveta, wanawasalimu kwa jina la Yesu. Jamii yangu inaendelea vizuri. Mungu amekuwa mwaminifu zaidi na zaidi. Nimekuwa na kumpenda zaidi ya vile nilivyoanza. Uzee wangu uwe wake, chochote nilicho nacho kiwe ni cha Mungu. Yaani Mungu akitaka kukitumia, kusiweko na kizuizi chochote kitakachozuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni furaha yangu kuu kwa mama kunipatia nafasi hii, niweze kupanda kwenye madhabahu hii, mahali ambapo pamenenwa. Mungu ametumia watu wa kila aina, watumishi wake, na wakanena na mambo yakatokea. Kwa hivyo kule kusimama pia nami, Mungu akubariki mama katika nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wote wa nyumba hii, Bwana awatendee mema kwa kusimama na maono haya. Haya maono ni makubwa, bado hayajatimia yote yaliyonenwa kwenye madhabahu hii. Na ikipatikana mtu atakayeamini maneno yaliyoongewa mahali hapa na mwanzilishi na wengine waliokuja baadaye, wakiyathibitisha maneno yaliyonenwa hapa na wakayaamini na wakayatendea kazi, dunia itajua kuna Mungu. Wakipatikana wanaume na wanawake ambao sio wale wanakuja kumpora Mungu, wale ambao wanakuja kutumika, wakayaamini maneno yaliyonenwa mahali hapa na mtumwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, wakayasadiki, wakayatendea kazi kama yalivyonenwa, hakika Kenya itajua na dunia kwamba hata kama kuna matapeli wahubiri, lakini Mungu amejibakizia mabaki ambao hawatapiga goti kwa Baali, mabaki ambao watasababisha dunia imjue Mungu kwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe ni kumwamini Mungu kwa yale yasiyowezekana. Kila mtu duniani ana kitu ambacho hakiwezi. Kila mwanadamu aliye chini ya jua ana jambo lake ambalo haliwezi, lamshinda kufanya. Yahitaji msaada aidha kwa wanadamu, ahitaji msaada aidha kwa Mungu, kwa sababu yeye peke yake hawezi. Akieleza hali yake, anaieleza ni hali ambayo hawezi. Kila aliye chini ya jua ana jambo lake haliwezi. Wengine wamekubaliana nazo hizo hali, maana haziwezi. Kwa hivyo anaishi nayo, ni tatizo analoishi nalo. Sasa ujumbe ni huu: kumwamini Mungu kwa yale siyawezi ili yawezekane. Sunipungie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema hivi, kila aliye duniani, awe tajiri, awe msomi, awe hana elimu, awe maskini, Awe mtu wa kutoka kwa jamii iliyo na ufahari, yuko na kitu hakiwezi. Akieleza ataambiwa hili huliwezi, na ni ukweli haliwezi. Hata wewe una hali yako ambayo huiwezi, umekubaliana nayo, hii siwezi kabisa. Wengine mambo yao hawawezi eleza watu, ni ya aibu, lakini hawawezi. Lakini mchana wa leo nimesimama mahali hapa nimsaidie mtu kwamba kuna Mungu awezaye kusaidia yasiyowezekana yakawezekana, yaliyoshinda yameshinda, kama ni madaktari yameshinda, wauguzi yameshinda, wenye elimu yameshinda, hayawezekani. Kumwamini Mungu awezaye tenda yasiyowezekana. Pigia Bwana Yesu makofi kama unaamini hiyo. Haleluya! Na tuombe. Baba yetu wa mbingu, mfalme juu ya falme zote, kiti chako cha enzi umekiweka juu ya falme zote. Falme zote za duniani zinatambua ukuu wako, wewe utawalaye mbingu na utawalaye dunia. Mchana wa leo kajidhihirishe kwa neno lako, kwa kuponya, kwa kukomboa, kwa kuokoa, kwa kusaidia, maana hakuna aliye kama wewe juu mbinguni na duniani na baharini na milimani. Wewe ndiwe ambaye umetukuka. Ufalme ni wako, nguvu unazo, uwezo unao. Ulitenda zamani na utatenda leo, kama ulivyotenda utafanya leo, kama ulivyoahidi. Na mchana huu mtu atatoka malango ya nyumba hii akiwa na uhakika umemtendea, maana haushindwi. Kwa jina la Yesu unitumie kama chombo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Nasema useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyo magumu yanayoshinda, kama ni madaktari, yako magonjwa ambayo ukiambiwa uko nao unavunjika moyo, unakata tamaa, unajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa uko na kansa, unajitayarisha kwa kufilisika na pesa zitaenda, madawa yake, matibabu yake ni magumu. Ukiambiwa una uvimbe, wajitayarisha. Yaani kuna vitu ukiambiwa tayari unajua hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko Mungu awezaye yale yanayoshinda. Yaani ukweli ni huu, Daudi hamwezi Goliathi. Yaani huo ndio ukweli tu. Daudi kwa nguvu zake, kwa werevu wake hamwezi Goliathi. Inajulikana hivyo. Jeshi lote la Sauli limejificha kwa sababu Goliathi hawezi pigwa na Mwisraeli mmoja. Huo ndio ukweli. Lakini yuko Mungu ambaye kwa kisichowezekana anawezesha. Patokea kijana miaka 17, majeshi wamekimbia, wametukanwa siku 40, wametukanwa mara mbili, mara 79 kwa 78, na anatukanwa na jioni atukane atimize mara 80 kwa kuwatusi na Mungu wao, na wanajificha na wanasema, nipeni mtu ambaye akinipiga Israeli watatutawala, nikimpiga Israeli wanakuwa watumwa wetu. Kambi ya Waisraeli wako wanaume walioua simba kwa kutumia mkuki, wako wanaume waliua simba kwa kutumia upanga. Anakuja kijana aliye na ushuhuda kwamba simba nalimshika bila upanga, bila mkuki, na nikamuua, na Mfilisti huyu nitamwangusha.
Mbele ya jeshi la Israeli. Sauli anasema, mwanangu, huwezi enda kupigana na Mfilisti huyu. Kihistoria ni mtu wa vita tangu ujana wake, amefikia umri si wa kuchaka, ule umri wa kuwa amekomaa, ni komando anayejulikana. Hiyo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna Mungu anayewezesha yasiyowezekana. Haleluya! Ukitambua hiyo, hakuna mtu duniani atazima ndoto yako. Hakuna mchawi atakaye kuchallenge, hakuna mganga, hakuna mwenye nguvu atakuzuia usipite kuendea hatima yako kwa yale yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 14. Kama unaandika Yeremia 32 mstari wa 17. Mwanzo 18 mstari wa 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mimba, atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Sara aliposikia hilo neno, ni hali wamekubaliana nayo. Mwanamke wa miaka 80 hawezi pata mimba, yajulikana hivyo. Haiongei uongo sayansi kwamba mwanamke akifikia umri huo hakuna matarajio ya kupata mimba. Sasa hapa Mungu ameingia kwa Ibrahimu na anasema Sara atapata mimba, tena specific ya mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Yeremia 32:17 anasema, E Bwana, umeumba kwa uwezo wako, uumbaji ambao Mungu amefanya kwa uwezo na nguvu. Je, liko neno asiloliweza? Usinipungie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Je, liko neno gumu ambalo haliwezekani? Yanaweza hesabiwa jambo hili haliwezekani, yanaweza hesabiwa ukifika umri wa miaka hii, hii haiwezekani. Yaweza hesabiwa hauwezi fanikiwa kama hauna elimu. Yaweza hesabiwa hauwezi barikiwa ukiwa kiwango fulani. Lakini hii inakuletea habari njema, si kwa umri wala si kwa wingi. Mungu akiwa upande wako, yasiyowezekana yanayoshinda, nasema yanayoshinda, yashindayo wanadamu, yuko Mungu awezaye. Amini Mungu kwa yasiyowezekana. Usinipungie mkono wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu asipoponya imekuwa ni kama dini tu ya kawaida, dini tu ya kawaida, kama vile CK, kama vile Catholic. Mungu asipoponya, Bwana Yesu asifiwe, inakuwa kama siongei hadithi za mitume walivyoponya, naongea nimemuona, nimemuhakikisha, nina uhakika anaponya sawasawa, na daktari akashangaa, Ameponaje mtu huyu? Kwa sababu Mungu ni mponyaji. Uwe huna chumvi, uwe huna mafuta, uwe huna maji. Kwa nini watu wanaenda kuuziwa maji? Maana wanatafuta msaada. Kwa nini watu wanaenda kwa manabii, wanauziwa mafuta, wanatembea naye? Na uwe huna mafuta, lakini uwe na Mungu huyu ninayeongea habari zake. Naongea habari zake kwa uhakika, sibahatishi. Anaponya, anaokoa, anatunza. Na aliyonitendea aweza kukutendea. Aliponya zamani, anaponya hata leo. Alibariki zamani, anabariki hata leo. Aliokoa zamani, ana uwezo wa kuokoa hata leo. Ni mapenzi ya Mungu. Ukiokoka wewe na uzao wako nao pia utii amri ya wokovu. Si mtu aseme amen. Haleluya. Jeremia, twende Jeremia 32:17. Alafu tenda Mathayo 19:26. Aha, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa, hapana neno. Yeah. Si tusome sote hapo. Hapana neno usiloliweza. Hata hilo lako umelizoea na umelikubali, lakini linaweza likaondoka. Nasema umelikubali, ni hali uliyoikuta. Babu yako alikufa na pressure, nyanya kafa na pressure, nawe una pressure. Maana uliambiwa mkifikia 40 anything can happen. Ndivyo niliambiwa na daktari. How old are you? Oh, yuko 50. Hii ni kawaida, inawezekana. Ukamea pembe, ukamea nundu, ukamanyika hivi, inawezekana. Na ni hali inawapata watu wote, ndivyo nilivyoambiwa na daktari. Lakini Mungu anaweza kuiondoa hali yoyote ya kishetani, hali yoyote ya kidunia, hali yoyote iliyoamrishwa na wachawi, hali yoyote usiyoiweza. Kuna Mungu awezaye. Mchana wa leo waondoka na muujiza wako, maana ni Mungu wa miujiza. Aliponya zamani, yuaponya hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi uliopita nilimwambia daktari namna hii, kama Mungu hawezi umba figo, si Mungu. Kama hawezi akaumba figo zingine, si Mungu. Akaniambia tunaelewa hiyo. Madaktari watatu wamethibitisha hizi figo zimefeli. Nikamwambia kama zimefeli zitakuwa renewed, lakini haendi kufanyiwa tambiko zingine. Ingine ni matibabu ya unaingizwa kwenye utumwa, na unakuwa mtumwa wa daktari. Unajua kile nakataa, sikatai kunywa dawa, unanisikia? Dawa nanywa, lakini sitaki kuwa mtumwa wa dawa. Kila wiki uko kwa foleni. Mimi nilifungua faili hata taki, kaangaliwa nikaambiwa serious. Faili yangu nilifungua siku moja na nikaifunga siku moja. Nilifungua funguliwa faili kila Jumatano, sijui wiki ya kwanza ya mwezi nipige foleni. Nikamuuliza Mungu, miaka 30 ya kukutumikia nilikuwa nitaishia kuwa mtumwa wa kila Jumatano ya mwanzo wa mwezi nenda angaliwa roho inadundaje? Nikafunga siku hiyo na nikafunga siku hiyo hiyo faili na sikwenda. Aliniambia daktari, na si uongo, sayansi si uongo, usile nyama, punguza kula nyama. Nikasema sawa. Biblia nasemaje? Aliyepewa nyama alikuwa na miaka 600. Huyo mzee anaambiwa kula nyama akiwa na miaka mia ngapi? 600. Mimi ni miaka tu 60, mwaniambia nisile nyama.
Nikaenda nikanunua mbuzi. Nikanunua mbuzi, nikamwambia mke wangu, nipikie kidari na maini, nipikie nile hizo nyama nishibe, nishibe kabisa. Na kesho yake ilikuwa ni Ijumaa, nikaenda shambani. Alikuwa ameniambia daktari nipunguze kufanya kazi. Nikasema leo sipeani kibarua, eka 2 nikazinywesha peke yangu. Na kesho yake ni Jumamosi, nikashinda kanisani, na Jumapili ibada 3 nikazipiga peke yangu. Nikamwambia shetani, umuongo hautatawala mwili wangu, maana mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Halo, nipungie mkono. Ya Paulo nayajua na yangu niliyopitia. Bwana Yesu asifiwe. Nikakataa. Kwa nini niwe mtumwa? Niwe mtumwa alafu niambiwe nihubiri dakika ngapi? Zikizidi 45. Maana moyo ameangalia. Niliwekwa kwenye mashine, nikawekwa vitu huku, nikawekwa vitu huku, nikawekwa kwa mashine, screen kama ile, vile moyo unapampu, na veni moja imeblock. Kaambiwa this dangerous. Naona vile unang'ang'ana. Nikasema kama imeblock itafunguka, kama imejifunga itafunguka, kwa sababu kuna Mungu anayeweza yasiyowezekana. Nikatolewa hapo, nikarifaiwa Mombasa. Nimerifaiwa kutoka Taveta Voi, Voi Mombasa. Mombasa akaniambia this is serious. Umekujaje? Nikamwambia nimekuja peke yangu. Unaishije? Nikamwambia naishi hivi. Hivi ndivyo naishi. Hii hali ilianza lini? Na miezi miwili. Na hali hii akaandika ni serious. Nikarudishwa Taveta. Wakaketi njama, wakaelewana, wakaongea. Nikaambiwa nitumwe Nairobi. Nikaja nikaenda hospitali Nairobi, nikaambiwa this serious, nenda kalipe pesa pale, alafu kesho kutwa uje. Serious, nilipe pesa na ni kesho kutwa. Nikapanda na ikana, nikarudi kwetu Taveta. Kumwamini Mungu kwa yasiyowezekana yawezekana. Ile pesa ambayo nimesaidiwa na ndugu zangu nimepewa, nikamwambia mke wangu, nimepigia yule Masai aniletee mbuzi ya 7,000 beberu. Akaniambia na ndugu zako wakijua kwamba hiyo pesa umekula. Nikamwambia kwani ilikuwa ni ya nini? Si ningelipo hiyo daktari angekula. Akaniuliza una uhakika gani umepona? Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Nikamwambia pika, pika nyama mwanamke, acha ubishi, nipikie nile. Na nikala. Ni mzima mpaka leo napumua. Nasema ni mzima mpaka leo napumua. Nimekataa kufa kabla ya umri wangu, maana imeandikwa utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano. Haleluya! Yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe maandiko. Nataka nikuonyeshe maandiko ya kusaidia. Mathayo mlango wa 19 mstari wa 26. Mathayo, Biblia inasema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu. Halo, kwa Mungu, kwa Mungu hata hilo lako. Kama ni umaskini unaweza toka kwa umaskini. Kama ni ugonjwa unaweza acha ugonjwa hapa. Nakwambia waweza acha ugonjwa hapa, si kesho. Mimi siongei mambo ya kesho. Imani ni leo, imani ni sasa. Kama ni sasa, sasa hivi imani hivi ninavyoongea waweza pona mahali ulipo.
Si lazima nikuwekee mkono. Halo, ugonjwa uvimbe lazima, si lazima operation, si lazima. Sipingi operation, lakini si lazima operation. Anaweza pona bila ya operation, anaweza pona akifanywa operation, lakini lengo na shabaha ni upone. Halo, ni upone, uwe na afya. Yani ni mapenzi ya Mungu ukiokoka uwe na afya, afya nzuri. Kuzeeka, kuwa mzee si dalili ya kufa. Kuwa mzee ni promotion. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu apewe sifa. Juzi nilikuwa nawaambia wengine amefikisha miaka 70, nikamwambia kumbuka kuna candidate wa 80 na candidate wa 120 wako. Sasa sijui waamini ipi wewe. Kama ukifika 70 unasema hasa na la bonus, sawa, ni imani yako. Mimi ni wa 120. Mimi ni wa 120. Na usiniulize maswali ya wengine, nasema mimi ni wa 120. Na kifo kikija sikitaki. Kwani kitu hutaki, si unasema hutaki? Sitaki. Na kikija sitaki. Na kikija sifi. Kwani ni mimi andika ya maandiko? Nafungua Zaburi 118 mstari wa 17. Kwa nini? Kwa nini sijaona vitukuu, vijukuu? Kwa nini niondoke? Naondolewa ni nini? Na mbinguni naenda nikakae milele. Sitarudi huku, sitakufa. Yeah? Ilinenwa na mtu hii, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasumulia matendo ya Mungu. Bwana alinihifadhi na kifo mimi, ili niambie wazee na wasomi wa kizazi hiki wasioamini kwamba kuna Mungu aweza kukutoa kwa shimo la uharibifu, aweza kukutoa kwenye kufa ili uwe hai. Halo, sana mwaka mmoja, sasa na mwaka mmoja. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Tangu nilipoacha kusoma na miwani na mwaka mmoja.
Tangu ulipoacha.
Nilipoacha. Na nilikuwa nimeitumia kwa miaka 25 kwa sababu sioni. Ninyi ni mashahidi kama wewe ni mtu wa zamani. Nilikuwa nikisoma hapa niwe na miwani. Na nilikuwa nikikosa naomba niazimwe aidha Bishop Mwarandu ili nisome, maana sioni. Saa hii nina umri wa mwaka na tangu nilipotoka kwa shimo la uharibifu ninaona. Shetani akaniambia hii itaenda tu kwa muda wa miezi miwili utarudiwa. Nikamwambia shetani, huna adabu. Aliyeponywa na Yesu hakurudiwa. Shetani, si wewe uliyeniponya, fungasha, ondoka. Aliyeniponya hakuniponya kwa ushuhuda wa miezi mitatu. Nataka nifikie miaka 80 na bado niwe naona. Niambie kizazi hiki, Yesu ni mponyaji. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ngoja nikuonyeshe andiko lingine. Mlango wa 9, Marko, mstari wa 23. Marko mlango wa 9. Lakini nawaambia 23. Yesu akawaambia, ukiweza, sunimalizie, kwake aaminie yote, hata hiyo yako inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mstari ule unaofuatia unasemaje?
Mara baba ya yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Ai, kataa roho ya kutokuamini. Kataa roho huenda haiwezekani. Kataa roho huenda Mungu hatafanya. Kataa kwa lile lako ambalo hauliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni shida ya aina yoyote ambayo huiwezi, inawezekana kwa aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ugonjwa inaweza kupona, hata kama daktari amesema hautapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza inazidi ukiambiwa ni daktari mzungu au mwenye ngozi ni Mhindi, unaamini sana. Ai, noko hali hii ifanywe kwa haraka, ifanywe kwa haraka. Kutana na daktari hapo Voi, anasema hii ifanywe kwa haraka, apelekwe huyu mama haraka akafanyiwe sijui dialysis, maana figo zimekwama. Huyo alikuwa ni daktari wa nne kutoka sijui Japan, anasema ifanywe kwa haraka. Nikamwambia mke wangu, muamini Mungu na Charo. Amini Mungu na Charo, haifanywi, haifanyiki. Madamu niko hai, haifanywi na haifanyiki na haufi. Kwanza nilimwambia Kimnyeti, haufi mpaka uone harusi ya mwanao, haufi mpaka uone harusi ya watoto wako. Kwa hivyo wewe si wakufa, si wakufa haraka. No. Si unamwambia tu kama utaki, utaki. Kwa nini ukubaliane? Siku moja mashetani waliingia kwa rumu yangu. Kaingia wanaume wanne. Wakawa wananihoji usiku, kubaliana na hii hali ili upumzike, uende na amani. Nimelala kimgongo mgongo miezi mitatu. Hii hali itakuwa hivi mpaka lini? Nikasema mimi sikubaliani na hii hali. Mimi lazima nihubiri. Kuna sehemu sijaenda. Nikabishana nao. Alafu pakatokezea muujiza ulionitia nguvu. Kukatokea watu wanne wakanibeba kama niko kwa godoro, wakaniweka kwenye makaa ya moto yanayowaka, nikawekwa hapo katikati. Alafu wakaniambia, hapa hawakufikii tena, hawakugusi, sasa usiogope. Nikaamka, niko hapo mahali pangu, nikabadilisha mtazamo. Mimi siumwi nikalia, sisikii maumivu nilie. Nikisikia maumivu namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikabadilisha hali ile ya kuonekana huyu kama ambaye hatapona. Nikajipa moyo. Unajua wanataka kutiwa moyo, jipe moyo mwenyewe. Hebu nikuonyeshe hiyo mistari, nikuonyesha mistari kadhaa kwamba wewe ujipe moyo, usingojee watu. Watu ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Nasema watu ni wale wale. Ukisoma kitabu cha Mathayo anasema hivi, natazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo. Sio pole pole dada, pole. Hati pastor hakuja kuangalia pole, hapana, hakuja kuangalia, jipe moyo. Pastor Gideon hakuja kuangalia, jipe moyo. Sio mwambie pole. Pole ni neno la kistaarabu la kidunia, si la kibibilia. Mungu haambii watu pole. Yasome maandiko vizuri. Au ndio ninyi mlienda form 4 na Biblia na hamkuimaliza? Nenda mstari mwingine, anasema mlango wa 9 mstari wa 22 Mathayo, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Biblia yako inasema hivyo hivyo. Mwangalie jirani, mwambie jipe moyo. Anasema mimi nimeshinda ulimwengu, haya nimekwisha kuambia ili mpate kuwa na amani. Ulimwenguni imo dhiki, lakini jipeni moyo. Wakati kuna kukata tamaa, ndio unajipa moyo, unasema sikubaliani, sikati tamaa, sikubaliani. Huu sio wakati wangu wa kuondoka duniani. Huu sio wakati wangu wa kubakia kuteseka. Huu sio wakati wangu wa kubakia maskini. Huu sio wakati wangu wanichekwe kwa madeni. Haleluya! Hata kama marafiki wamekutoroka, Yesu anakukaribia akutie nguvu. Hata kama watu wamekuacha, nakwambia malaika wanaweza shuka wakakutia nguvu. Nimemwona wakati niko peke yangu, wakati nimekata tamaa, wakati nafikia mahali nasema hali hii itaendelea mpaka lini? Napata wimbo, naimba pamoja nao. Nikiimba pamoja nao, naona uwezo wa Mungu wa kuponya na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu apewe sifa. Yasiyowezekana, yaliyo magumu, Mungu anaweza kutenda, anaweza tenda. Kitabu cha Ayubu mlango wa 42 na mstari wa 2, anaweza tenda na makusudi yake haizuiliwi. Makusudi ya Mungu haizuiliwi. Hakuna mchawi duniani anaweza zuia makusudi ya Mungu. Hakuna mshirikina anaweza zuia neno la Mungu lililoahidiwa kwa ajili yako. Mungu aseme uongo, wala si mwanadamu kwamba atajuta. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, sema yote, sema yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Kuna injili inasema kuna madhabahu inakuandama, kuna madhabahu inakuzuia. Hakuna madhabahu itanizuia nisibarikiwe. Hakuna madhabahu itanizuia nisifanikiwe. Hakuna madhabahu. Makusudi ya Mungu aliyonikusudia haizuiliwi na madhabahu ya kina Gideon na kina Kakala haitanizuia. Madhabahu ya baba yangu aliyoabudu kabla hajaokoka hainizuii. Makusudi ya Mungu haizuiliwi. Yeah, haleluya. Nasema haleluya. Yesu, makofi mazuri. Hata wabebe nguo yako waende kwa mizimu yao, makusudi ya Mungu haitazuiliwa. Hata wachote mchanga uliokanyaga, makusudi ya Mungu juu yako haitazuiliwa. Mungu si mtu aseme uongo. Oh, haleluya. Nasema Mungu si mtu kwamba atasema uongo. Iwapo amesema, je, hatalitenda? Iwapo amenena, je, hatalitimiza? Anasema hakuna uchawi kwa Israeli, anasema hakuna uchawi kwa Yakobo, habari zake zitaongewa. Mungu huyu ninayeongea habari zake si mwanadamu kwamba atajuta, atasema uponyaji umeisha. Waweza enda kwa chemistry ukaambiwa dawa imeisha. Waweza enda kwa daktari ukaambiwa kuna chemical ambayo tungechanganya ili tujue ugonjwa wako imeisha. Lakini Mungu huyu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama mgonjwa, pona kwa jina la Yesu. Nasema kama mgonjwa utoke uwe mzima, maana ni mapenzi ya Mungu Uwe mzima. Yeah, haleluya. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, yothama ahadi. Imba Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yo thamani ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nimeoshwa. Imba Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Huyu Yesu, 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 yotabari ahadi zake kweli, akumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini neno lake, nimeoshwa kabisa. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Huyu Yesu, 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 ayo
thamani ahadi zake kweli.
Ona furahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Huyu Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Oh Yesu,